Leo tumekuja hapa kulalamikia county ya government ya Mombasa na EACC, National Land Commission, kuwa kuna watu wanajidai ni wazuri, wanalisha wengine ndio waweze kuibia land za Mombasa na za wananchi wa Mombasa. Hapa nyuma hivi unaona kuna huyu mwenye Simba Cement, sijui mwenye Mombasa Cement ako hapa, amegrab land ya public, akaweka ukuta, akaweka ua. Hapo nyuma kwenye biashara wengine wameweza kufungiwa, wamefunga biashara kwa sababu ameweka ua mbele ya ukuta, mbele ya biashara za wengine. Na ako na kiburi sana, hataki kusikiza wafanyabiashara wengine. Wengine wamefunga biashara zao, watu wamekosa unga, malishe kwa sababu yake. Anatumia ujanja kuwa is a philanthropist. Kumbe tunajua mambo yake ni kuiba land ya public. Hii yote hii mnaiona, hii yote hii. This is a public land and behind there there are other business ambazo ameweka ukuta, imefunga, na ana kiburi, anasema yeye analisha Wakenya, hawezi fanya lolote.
Hiyo mahali ni ya General Tyres, ambapo mwenye hiyo General Tyres amefariki. Kabla ya kufariki alimkabidhi mtu wa Mombasa Cement kuwa anaweza fanyia miradi ya donation pale. Yeah. Hata ukienda kuangalia makaratasi na documents ambazo zinalingana na hiyo plot ama kiwanja, mtaona mwenye hiyo plot ni General Tyres, ambapo alipatia Mombasa Cement kuendeleza zile nini za donation food program. Ndio maana umeona pale tumefanya hayo miradi, lakini wakati wa COVID tukafunga, ndio hatujafungua mpaka leo.
Iko hivyo vile mumeona hii kitu kimejengwa hapa nyuma, kimejengwa kwa land reserves, na huko nyuma yake kuna wafanyabiashara kama sisi tumeathirika pale nyuma, na huyu jamaa Mombasa Cement ametufungia kabisa mlango, alikuja akaweka blocks na akasema nenda popote mnaenda. Tunaomba yeye hana hata title deed. Kwa nini anajenga pale land reserves na hana hata kibali chochote kutoka kwa county? Sasa tunaomba gavana mpya, tafadhali tunakuomba wewe Abdunasiri uangalie hii jambo na ujue ni kwa nini sisi tutakuwa vipi, tutaingia vipi kwetu kwa plot yetu na ametufungia. Hii ni kitu mbaya. Impunity iko wapi? Impunity iko kwa mtu mnyonge peke yake? Haki ya kila mtu, kila mtu apate haki yake. Hii mlango tunaomba ibomolewe ili tupate njia ya kuingia kwa maploti zetu kule nyuma. Tumefungua biashara kabisa. Hata sijui ni kitu gani alipea government hiyo county council aliwapa nini ndio hawezi kuenda kubomoa hiyo kitu. Kwa hivyo tunaomba gavana mpya na serikali mpya muingilie hiyo fisadi, muone vile itakuwa.
Mukienda pale mukiangalia, mukifanya survey nyinyi binafsi, mutaona kuwa pale hakuna road reserve. Na mwenye hiyo ploti marehemu, yeye mwenyewe ako na documents, ako na title, ako na kila kitu. Ni nani aliotoa title? Mkiangalia wale waliotoa title ndio waulizwe kama kulikuwa na road reserve ilifanywaje, ilikuwaje. Lakini mimi nawahakikishia na nawaambia kuna mwanabiashara mmoja pale one ambao anataka kugrab hiyo kwa benefit yake mwenyewe, personal benefits.